Sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Ali Tinda. Kwa jina la utani kama fundi natumia kwa jina la Konde Boy kwa sababu ni mtu wa kusini.
Ah, Mtwara au sio?
Mtwara yeye moja yeye.
Bwana eh. Maana nyinyi Mtwara nyinyi mna vipaji vingi sana.
Sana kule kuhusu dimbe limetokea huko, kuhusu muziki sijui huko, mafundi mafundi. Wewe ukitembea sehemu zikutana na Konde Boy sehemu ya uongo. Ni wapambanaji kiukweli.
Eh, kweli kweli nawakubali sana, nawakubali sana.
Tunapambana kama hivyo.
Je, ushaoa?
Kuoa na matarajio ya kuoa mwezi wa tatu tarehe 27. Kuoa tutaoa tu kaka.
Ah,
Matarajio ya kuoa ili nitulie.
Kitu cha kwanza maokoto au sio?
Eh, cha kwanza pesa. Pesa ndio hivyo tunapata sasa, kusema kama hivi najipata kihela changu hivyo katilisi kitamani kae. Hakuna mwanamke atakayeshindwa kumchukua. Sasa nitatafuta matatizo ambayo kama nimepata mtu ambaye ananipenda, anajali, anathamini, bora nimchukue nikae naye maisha yaende ni hivyo.
Safi kabisa. Matarajio yako nini yani nje ya biashara hii? Yaani kwa mfano umepata pesa ya kutosha. Je, unaweza kufungua ofisi nyingine?
Ah, ndoto yangu sio kusema nifikie hapa, hapana. Ndoto yangu mimi niwe na duka kubwa kama wenzangu, sababu naamini hata wenzangu wenye maduka makubwa walianzia kama mimi mdogo mdogo. Kwa hiyo naamini Mungu atakaposaidia nitafika ninakokutaka, lakini matarajio yangu niwe na duka kubwa kubwa sana hivyo yani.
Je, unaamini kwamba kuna baadhi ya vijana huwa wanatumia imani za kishirikina?
Ah, sio, sijakataa ushirikina upo, lakini hata hao washirikina wenyewe wanamuomba Mungu. Sasa sijajua kama ni ushirikina upo ama hamna, ila mimi naamini Mungu ndio kila kitu. Mimi sijui mambo ya ushirikina kiukweli, Mungu ndo namwamini kwenye maisha yangu.
Changamoto kwenye kazi yako ya ufundi na uuzaji wa bidhaa ni nini?
Kama changamoto tunazozipitia baba, noma. Yaani kuhusu kama kwa bodaboda hatari sana kaka, yaani basi tu mtu anakuza akaja na shida zake bana, mimi niwekee labda kifaa cha spoketi niwekee, nakwambia hela nakuletea jioni tu hiyo kaka, hiyo namfuata wewe, utanitafuta hatari. Yaani ndio changamoto ambazo zinatokea. Kwa hiyo ndio hivyo tunazozana hivyo hivyo, tutafanyaje sasa? Maana benki yenyewe nakopesha sehemu sensitive. Kwa hiyo ni changamoto kama nazipitia na zinaisha mdogo mdogo hivyo hivyo fresh.
Asante bwana Konde Boy, mimi nashukuru kukutana na wewe kufanya mahojiano mawili matatu.
I say.
Mimi naitwa K Macheni, lakini hii ni K Macheni TV.
Ndio.
Kibako Matias, asante.
Asante.